Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kuna kitu nimekaa nimefikiria, nimeona bora ni share, maana tunapoelekea ni kubaya. Mnajua sisi tuna maisha tofauti kati ya watu wa Europe ambao ni wazungu na sisi wa Afrika, wa Tanzania, wa Zanzibari. Mara nyingi wazungu huwa watoto wao wanalelewa na single mothers. Maanake mama peke yao, inatokezea mtu kazaa nje ya ndoa au wameachana, asilimia kubwa wanalelewa na mama zao. Ndio maana unakuta watu maarufu wakipata pengine zawadi wanashukuru, thank my mama, thank my mother, kitu kama hicho hapo, kwa sababu wao malezi yao makubwa amechukua pati mama. Lakini sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania, sisi wa Zanzibari tunalelewa na wazee wawili, na kila mmoja anachukua pati yake muhimu katika malezi. Mfano, mama unakaa ndani ya tumbo lake ukiwa mdogo anakuhudumia, baba kalala, yeye anaamka usiku unalia na kubembeleza, ile ni pati yake mama. Lakini baba sasa anachukua pati ya kukuhudumia, anadhalilika, anafanya kazi ili familia, anakusomesha. Sifikiri alokusomesha mama yako, asilimia kubwa ni mababa ndo ametusomesha. Anakutengeneza katika discipline. Unakuta katika familia mama haogopewi, anaogopewa baba. Baba akirudi anakupiga mikwaju, yote kukutengeneza mpaka umefikia hapo, una adabu, umeolewa, umeoa. Hii pati yote hii wameshirikiana baina ya baba na mama. Sasa ninachozungumza kuwa sasa hivi baba anapotea huku tunapoendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha tunayoendelea sasa hivi, baba anapotea. Baba hayupo katika wale watu muhimu kwa mtoto au watu waliotoa michango kwa mtoto. Kila mtu mama. Ukiangalia status zetu, nani kama mama? Hakuna kama mama. My mother is everything. How about father? Vipi kuhusu baba? Baba hakufanya kitu. Babako alikuwa si kila kitu kwako. Japokuwa katika Uislamu mama amepewa nafasi 4 dhidi ya baba au 3 zaidi ya baba. Sahaba mmoja alikuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliuliza nani napaswa kumfanyia haki zaidi? Akaambiwa mama yako. Akauliza wa pili, thumma man, kisha nani? Mama yako. Akauliza watatu, thumma man, kisha nani? Mama yako. Mara ya nne, thumma man, kisha nani? Babako. Kwa hiyo mama ana daraja tatu zaidi. Kwa hiyo mama ana daraja tatu zaidi ya baba. Lakini kwa haimaanishi kuwa ndo baba hana thamani, hana mchango. Haya yote haya sasa hivi yanayoendelea yanatokana na kile ambacho tunachokiona katika mitandao. Tunafata mila zilizokuwa si zetu. Kwa hiyo tunawashushia heshima wazee wetu wa kiume ambao wamefanya mhanga mkubwa sana, wamedhalilika, wamejitosa. Wao walikuwa hawali. Unaweza kukuta siku za sikukuu wanopendeza ni watoto, anopendeza ni mama. Baba yeye kanzu yake ile ile anapiga pasi, mashallah, nguo yake ile ile, ile ile tu. Lakini mama anapendeza, baba anapendeza, watoto wanapendeza, baba yupo kawaida. Kwa sababu gani? Amejisacrifice, amejitoa muhanga kwa sababu ya familia. Lakini matunda yake sasa hivi anaonekana hana mchango. Kwa hiyo tujirekebishe ndugu zangu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.